Tumefanya ziara hii leo ya kutembelea vikundi viwili, lakini nina malengo ya kutembelea vikundi vingi kwa kadiri nitakavyoweza ndani ya nchi ya Tanzania kwa ujumla wake. Na lengo letu kuu ni kuona kama maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yanatekelezwa. Mmeona tumetoka kwenye kile kikundi cha Young Feeders. Young Feeders wana jambo lao kule zito, wamesambaza greenhouse kule, wanafanya kazi na walipata mkopo wa milioni 7 tu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, lakini impact ni kubwa. Umeona kazi nzuri inayofanywa na wenzetu wa Tusumuke. Hawa wamepata mkopo wa milioni 30, wana tayari wana mashine tatu kama nilivyosema, wana uwezo wa kutotolesha vifaranga 31,000 kwa mwezi. Mimi niombe sana muendelee kuwa na moyo, viongozi wote kutoka halmashauri, jiji, mkoa na kwenye wizara, kutambua mchango wa vijana katika ujenzi wa uchumi wetu. Hawa mwisho wa siku wataanza kulipa kodi, na zile kodi ndio zitakuwa ni mapato ya taifa hili, na mapato yatakayopatikana kwenye hii taifa yanarudi kwa Watanzania tena kuongeza miundombinu ya afya, miundombinu ya barabara na shughuli nyingine za kujenga maendeleo kwenye taifa letu. Lakini mwisho wa siku unaweza kukuta Tusumuke hawa wanaweza kuwa ni wafanyabiashara wa kupeleka vifaranga mpaka nje ya nchi, na watakapoanza kupeleka nje ya nchi tayari tuna invite kodi na fedha za kigeni ziingie kwenye taifa letu. Kwa hiyo unaona faida fungamanishi ni kubwa sana. Niendelee kutoa wito kwa vijana wote nchini, ajira zina shida yake. Tunaweza kuajiri watu kupitia fursa zilizopo kwenye ajira rasmi ndani ya serikali, lakini Mheshimiwa Rais anahangaika na uwekezaji mkubwa. Tutatumia uwekezaji mkubwa na hasa kwenye sekta ya viwanda na mitaji mingine itakayoingizwa nchini ili kuruhusu fursa za ajira ziongezeke. Lakini nitoa wito kwa vijana ambao wana utaalamu na ujuzi kwenye maeneo mbalimbali, kwenye fani mbalimbali, hebu waige tu mfano, wajiunge kama walivyofanya Tusumuke, wafanye kama Young Feeders tulioenda kuwatembelea kule, waje kwenye ofisi za halmashauri zetu, waje kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Sisi tufanye kazi ya kuwasaidia kupata mitaji, lakini wahakikishe mitaji hiyo wanaitumia vizuri kama walivyofanya hawa wenzao. Ninatamani mwisho wa siku hii fedha kutoka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, hiyo 442 kutoka kwenye ofisi za halmashauri iwatengeneze Tusumuke wengi, Young Feeders wengi. Hebu fikiria tukiwa nao hata 500 tu kwenye nchi yetu ya Tanzania, hawa wote watakuwa wamewekeza kwenye uchumi wa viwanda vidogo vidogo, lakini impact yake itakuwa kubwa sana kwenye ajira, bidhaa na huduma zinazotakiwa na Watanzania na ndani ya nchi, na mwisho wa siku tutakuwa tumechangia kiasi kikubwa sana kukua kwa uchumi wetu.
Naitwa Asha Shame, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii Jiji la Dodoma. Nimshukuru kwanza Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wake kuja kuwatembelea vikundi. Na vikundi pia niwashukuru, mmetoa ufafanuzi mzuri, Mheshimiwa Waziri ameelewa. Kwa hiyo ni kuahidi Mheshimiwa Waziri, maagizo yako yote tutafanyia kazi kwa kushirikiana sisi kama jiji, lakini pamoja na wizara yako. Kwa hiyo tumeyapokea na tutafanyia kazi. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, siku hii ya leo itabaki kuwa kumbukumbu na historia kwetu kama kikundi kwa kuja kuona vijana wako kazi tunazofanya. Tunakuombea afya njema katika majukumu makubwa, katika majukumu unayotekeleza. Ahadi yetu kwako, sisi vijana wako tuko tayari kushiriki kuijenga Tanzania ya viwanda kama serikali yetu inavyoelekeza. Tunaamini changamoto zetu kwa pamoja, tukipata ufumbuzi wake, tunao uwezo wa kuwa mfano bora kwa vijana wenzetu ndani ya nchi yetu katika kuonesha njia kwenye miradi hii tunayoifanya. Shukrani. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Ofisi ya Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma kupitia Idara ya Maendeleo ya Jamii na Vijana. Pamoja na taarifa hii, tunaomba kukabidhi kitabu chenye taarifa zote juu ya shughuli tunazofanya kwenye kikundi chetu. Tunaomba.